Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris amezungumza katika mkutano wa hadhara kwa mara ya kwanza tangu Rais Joe BIDEN alipojiondoa katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2024 Jumapili mchana, ambapo ammwagia sifa rais huyo. Urithi wa mafanikio wa Joe BIDEN katika miaka mitatu iliyopita hauna kifani katika historia ya kisasa, alisema katika tukio la wanamichezo mabingwa wa NCAA. Katika muhula mmoja tayari amepita urithi wa marais wengi waliotumikia mihula miwili. Nilimfahamu Rais BIDEN kwa mara ya kwanza kupitia mwanaye Beau. Tulifanya kazi pamoja kama wanasheria wakuu katika majimbo yetu, alisema Harris. Wakati huo Beau alikuwa akinieleza hadithi kuhusu babake. Alikuwa akinieleza aina ya baba na aina ya mtu ambaye Joe yupo. Sifa ambazo Beau alizisema kwa baba yake ni sifa zile zile ambazo nimeziona kila siku kwa rais wetu. Uaminifu wake, uadilifu wake, kujitolea kwake kwa imani yake na familia yake, moyo wake mkubwa na upendo wake, upendo wa kina kwa nchi yetu. Na mimi ni shahidi wa kwanza kwamba kila siku rais wetu Joe BIDEN anapigania watu wa Marekani, na tunashukuru sana kwa huduma yake kwa taifa letu. BIDEN alitaka kuwa hapa leo na anapona haraka kutoka kwa maambukizi ya COVID-19, aliongeza. Rais BIDEN amemuidhinisha hadharani Kamala Harris kumrithi kama mgombea wa urais wa chama cha Democratic mwaka 2024.
Our president, Joe BIDEN, wanted to be here today. He is feeling much better and recovering fast, and he looks forward to getting back on the road. And I wanted to say a few words about our president. Joe Biden's legacy of accomplishment over the past 3 years is unmatched in modern history. In one term, he has already, yes, you may clap. In one term, he has already surpassed the legacy of most presidents who have served two terms in office. And I first came to know President BIDEN through his son, Beau. We worked together as attorneys general in our states, and back then, Beau would often tell me stories about his dad. He would talk about the kind of father and the kind of man that Joe BIDEN is. The qualities that Beau revered in his father are the same qualities that I have seen every day in our president. His honesty, his integrity, his commitment to his faith and his family, his big heart, and his love, deep love of our country. And I am firsthand witness that every day our President Joe BIDEN fights for the American people, and we are deeply, deeply grateful for his service to our nation.
Kuwa National Safari Ambassador na upate miongoni mwa zawadi zifuatazo: bima ya afya na pikipiki mpya yenye mfumo wa biashara kwa ngazi ya kila chuo, kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 20, kifurushi cha bima ya afya na gari yenye mfumo wa biashara. Sharti na kigezo kikuu ni kushiriki National Safari Septemba 14, 2024 kabla ya mchujo wa National Safari Ambassador. Uamuzi na ushiriki ndio mpenyo wako. Muda sahihi ni sasa. Chukua tiketi yako na chagua wapi unaenda hifadhini Serengeti, Mikumi au Zanzibar. Wasiliana nasi sasa kwa namba 0693 722566. Email frakisports@gmail.com. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii. Inawezeshwa na Kombe la Utalii, Simulizi na Sauti na Kizimkazi Utalii Awards.